Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola Yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri ya namba 10 katika ufalme wa Yesu. Leo tutajifunza siri ya namba 10 katika ufalme wa Yesu. Ukumbuke namba 10 ina fumbo kubwa sana. Kwa Mungu hatunaga zilo. Siri ya kwanza ya namba 10, kwa Mungu hatunaga zilo. Ndiyo maana tunaposema siri ya namba 10 katika ufalme wa Mungu, maanake namba 10 ni sawa na moja. Maana tunajua Mungu ni mmoja. Yaani yuko peke yake tu, hakunaga miungu wawili, Mungu yuko mmoja. Lakini pia namba 10 ukienda kuiangalia kwenye mchakato ni namba ya Mungu ambayo ni kamilifu. Ni kamilifu kwa maana ya kwamba Mungu alipiga mapigo 10 nchi ya Misri, lakini Mungu huyo huyo ndiye aliyeweza kuweka agano na Musa. Agano lile la kwanza kabisa lilikuwa na amri 10. Maana yake namba 10 imeficha ukuu wa Mungu. Wanawali 10, wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara. Kwa hiyo namba 10 imebeba nguvu ya Mungu na ndio Mungu mwenyewe, ndio ya kwake. Lakini pia unaweza ukaipima namba 10 kwa kutumia namba takatifu ya Mungu ambayo haijawahi kuchakachuliwa, ambayo ni namba 7. Namba 7 utachukua namba 10, toa namba 7, utapata namba 3. Namba 3 hiyo ni namba pia ya Mungu. Maana yake ni nini? Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Katika uumbaji, Mungu alivyo muundo wake ili akamilike kuwa kitu kimoja, lazima kukute na neno la Baba. Baba kama yeye sosi wa kila Adamu. Kwa baba yeyote, maana yake ndani yake kwa baba kuna mama. Yaani ndani ya baba yeyote, ndani yake kuna mama. Ndiyo maana hata wataalamu wa sayansi ya dunia hii wameshatafakari, wakachunguza, wakagundua mwanaume ndiye ana X na Y, lakini mwanamke ana X tu. Ni utatu kuna nguvu, kwa sababu hata Yesu kufanya kazi kwake ni siku 3 akafufuka, miaka 3 akahubiri akamaliza, miaka 30. Nimekuambia kwa Mungu hatuna zilo, miaka 33 kuna siri kubwa. Kwa namba 10 ni namba ya Mungu, lakini unaweza ukaipima pia kwa kutoa namba 7 ambayo ni namba takatifu ya Mungu. Utapata 3, ambayo 3 inawakilisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.